Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Jamal, mkurugenzi wa ofisi ya ZRA Pemba. Leo nyakati za saa 9 mchana au jioni, katika jengo letu la ZRA ofisi ya mkurugenzi, imetokea hitilafu ya umeme, na nikiwepo mimi mwenyewe kwa bahati nimeona ishara za moshi moshi na harufu ya umeme kama kuna kitu kinaungua. Kwa hiyo nikachukua hatua za kuwapigia fire. Kwa bahati hawakuchukua muda, fire wametokea, na kwa bahati nzuri jengo letu limejengwa kwa mifumo mizuri ya kutolea taarifa za moto, imesaidia ili kuona kwamba moto utadhibitiwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo baada ya kusikia hizo mifumo na moshi unatokeza, watu wa fire hawakuchukua muda, wamefika na kudhibiti moto. Kimsingi ni watake wafanyabiashara na walipa kodi wetu kwamba dokumenti zetu zote, mifumo yetu yote ya kukusanyia mapato iko salama na huduma zitaendelea kama kawaida. Kwa kweli moto haukuathiri dokumenti yoyote na mifumo yetu yote ya kodi iko salama, na nahakikishia kwamba shughuli zitarudi kama kawaida. Kesho tunaanza na shughuli zetu kama kawaida. Matokeo mengine madogo madogo tutayarekebisha muda mfupi unaokuja, na niwaambie wafanyakazi wangu wa ZRA Pemba, najua walipata mshtuko sana kutokana na hitilafu hii ya moto, lakini nawaambia wasiwe na wasiwasi, jengo letu liko salama. Haya ni mambo ya kawaida, na siku zote tutazidi kuweka mipango yetu ya kudhibiti umeme yawe mazuri kulingana na fluctuation hiyo umeme. Umeme hauko stable, unapanda unashuka. Sasa hitilafu kama hizi ni lazima zitatokezea kulingana na hali hiyo umeme. Niwaambie tu kwamba tuko vizuri na wasiwe na wasiwasi, tutaendelea kutoa huduma na tutarudi katika hali yetu kama kawaida. Asante.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.